Maeneo ya Makunduchi wanasherehekea sikukuu zao za mwaka kogwa. Na mtazamaji, leo hii utaweza kuona mambo mbalimbali yanayotendeka ndani ya sherehe hizi, staili ya kupigana magomba na staili nyingine nyingi nyinginezo, kwani sherehe hizi ni sherehe za kitamaduni. Na kusihi tu kaa hapo hapo uangalie channel yako ya CHUM TV Online mwanzo hadi mwisho, utaweza kuona mambo mengi yanayopatikana katika sherehe hizi za mwaka kogwa. Ni mimi Thuraina Omar, CHUM TV. Naona upo kwenye shamra shamra, naona furaha tele.
Ni kweli kwa sababu shamra shamra huu ni mchezo wa kwetu. Tumeachilia na babu zetu toka enzi za asili. Mpaka sasa hivi sisi bado tunawakilisha na bado tunaendeleza.
Kwa ni kitu ambacho cha kufurahisha.
Hiki ni kitu cha kufurahisha na sidhani kama labda kutakuwa labda kuna chuki yoyote. Kama Unavyoona kushoto kwangu kuna watu wanaenjoy, wanastarehe kama ninavyoenjoy mimi hapa.
Naona upo katika mavazi haya, labda unaashiria nini labda?
Haya mavazi yanaashiria kwamba huu sheza unakuwa kwamba una maadili lakini hauna heshima, kwa sababu tusi lolote, mambo yaani matusi yoyote, karaha zozote unaweza kuongea bila kushtakiwa, bila kufanyia kitu chochote kimaajabu ajabu katika sikukuu ya leo.
Na hayo uliyoshika hapo labda yana ujumbe gani labda au yanaashiria kitu gani labda? Maana naona kila baadhi ya watu unaona wengi asilimia ya watu wameshika hayo.
Haya tumeshikilia kwa sababu haya special yake ni kupigana kwamba kwa ajili ya kuivutia hii celebration yetu, kwamba watu tofauti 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 kutoka nchini kwetu, kisiwani kwetu hapa, nje ya nchi, ili wajue kwamba Mwaka Kogwa ndio nini.
Unawaambia nini labda watu ambao hawajafika katika maeneo haya?
Watu walikuwa hawajafika leo, nawapa sana pole na ajumuike na sisi mwaka ujao, kwa sababu hizi siku zipo ni siku nne tu, lakini siku kama leo sasa hivi mchana inakuwa ni mara moja kwa mwaka.
Haya, asante sana.
Karibu sana, nakupenda.
Haya, asante. Haya, na mimi
Ndio. Kwa jina naitwa Hamisi Shija Kalikambi. Ni mkazi wa maeneo haya mkoa wa Kusini Unguja. Sherehe za mwaka Kogwa, mimi kwa kuelewa kwangu kila mwaka ikitimia siku ya tarehe 17 ni sawa sawa tarehe 17 inakuwa inatimika hii sherehe. Lakini kwa mwaka huu tu ndo tumejaliwa kuhusu leo ni tarehe 16 ndio sherehe tamishi ya sherehe zetu hizi. Kwa hiyo kila mwaka sherehe hizi ndo zinakuja kama hivi kufurahisha wananchi. Wananchi yote anakuja kwenye furaha kutoka nchi mbalimbali, anakuja hapa mkoa wetu wa Kusini Unguja Zanzibar.
labda hii staili ya kupigana magoma labda inakuwa inaashiria kitu gani?
Hiyo ni sherehe ya kupigana magoma. Hii ni sherehe, ni jambo zaidi tu la kimila, kutimiza mambo ya kimila. Alafu ikifika muda wa saa 7 ndio tayari sherehe zetu ndio zinaishia hapo.
Kwa sherehe hizi zinaanza kuanzia asubuhi mpaka muda wa saa 7.
Hizi sherehe hivi sasa bado sherehe hazijaanza. Hivi sasa ni shamla shamla tu ya watu. Ni sherehe hasa zinaanza muda wa saa 6, ikitimia saa 6 ndio sherehe ndio zinaanza. Kwa hiyo hivi sasa ni shamla shamla ya watu tu, hamasa ya watu kuhamasisha.
Na labda watu wanajifunza nini kupitia sherehe hizi labda?
Ni sherehe hizi kitamaduni hasa jinsi wanavyojifunza, anajifunza yani wasije wakasahau enzi za wazee wetu walikotoka. Haya, asante sana.
Jina langu naitwa Emmanuel Kamba, mtaalamu wa ngono ngumwa kuasilika. Nimekuja hapa kujifurahisha na watu wanione, waenjoy na wao wafurahike.
Lengo labda la sherehe hizi ni nini?
Lengo kuwa tunajifurahisha tu wenyewe kwa pande huku na pande huku.
Tunaona labda umebebelea sana kama hii hapa, labda ina ujumbe gani hasa kwako?
Hii kama msaidizi kutupa makombora, watu wakishindwa wakirudi nyuma, mimi ndo naingia sasa.
Kwa hiyo wewe ni unawakilisha labda serikali ya CSZ ama unawakilisha jeshi la polisi?
Haya, ndio. Ndio.
Asante.
Sisi kikundi chetu bwana, kwanza kwa majina naitwa Rashid Ali, ni mzaliwa wa hapa hapa Makunduchi, Zanzibar. Kikundi chetu sisi bwana, tuko watu watatu, lakini kikundi chetu kina ujumbe pia. Unajua sisi tunapenda sana huu ni ujumbe unaleta taarifa kwamba sisi tunapenda kazi za vikosi, hasa askari. Ina maana huu ni ujumbe tunampa Mheshimiwa Rais Mwinyi pamoja na Mama Samia, atuone atuajiri vijana wake. Huu ni ujumbe tosha huu. Haya, shukrani.
Labda katika sherehe hizi kuna vitu gani na vitu gani ambavyo vinapatikana katika sherehe hizi?
Vinapatikana vingi. Kwanza katika mji wetu huu kunapatikana mapato makubwa sana, kwa sababu ugeni mwingi unafika hapa. Umeona bwana. Alafu hizi sherehe kila zinapofanyika, kadri siku zinavyokwenda na inazidi kukua, ina maana tayari tunajulikana Afrika Mashariki na Kati, kifupi kidunia. Kwanza sikukuu hii ipo Zanzibar peke yake, hakuna sehemu yoyote ambayo kunapatikana sikukuu kama hii. Ni jambo la kujivunia katika mkoa wetu wa mkoa wa Kusini Unguja.
Lengo la sherehe hizi hasa ni nini?
Hizi ni masuala tu ya tamaduni, kuendeleza tu tamaduni zilizopo, ni mambo tu mazuri haya, kwa sisi tunaendeleza, wala si mambo mabaya haya.
Hao hata kibanda kikisha nini mpaka malize magomba yao saa nyingine.
Amuoni hapo sasa. Utamuona huko. Hapo moto.
Yule katoka. Alafu uona walidai.
Mpaka kulake kule.
Akishatoka nakuwa pale.
Ah, katoka zamani.
Kashatoka.
Zamani kashatoka.
Kashatoka.
Yaani kuficha hivyo watu wengi hivyo ni maana yake ni
Uje nimekutile uje kolele sina.
Kashatoka zamani, mle hayumo.
yuko wapi?
Kakimbia.
Ona ashiria kuna dalili, kuna yani itanyesha mvua leo kubwa sana leo. Mvua wenyewe itakuwa inadondosha pesa ya maana. Kwa hiyo leo mapesa yatamwagika, mimi nasubiri mvua nipige hela na begi langu na viroba nimekuja navyo. Hizo pesa zote hizo zinatoka nizichukue. Ni utamaduni tu, ni ujinga. Watu wanarithi mali, sisi tunarithi kuchoma vibanda. Si ujinga tu.
Acha zako.
Ah. Watu wanarithi mamali. Wapi kule ile jamaa mwenye migodi walikuwa wa jamaa wale wa Atoro na ukimwi kule.
Tumtafute Atoro Geita sasa hivyo.
Ah, kuna kufa sana kule, wanabeno sana kule.
Sasa kamtafute mzee yule atuambie
Mwenyekiti nini? Anataka kujifanya matawi ya juu tena ndio yupo meza kuu.
Akujifanya matao kumekuwa TBC bwana.
Tunamtafute mzee.
Sudi Salim Saidi.
Mwana jina lake kama Bakhresa.
Haya tunakuja.